Baraza la madiwani wa zamani humu nchini linaitaka serikali kuwalipa marupurupu yao ya shilingi milioni 1.5 pamoja na malipo ya uzeeni ya shilingi 30,000 kila mwezi. Wakiongozwa na mshirikishi wa kitaifa wa baraza hilo Peter Oduor, madiwani hao zaidi ya 12,000 kote nchini wanasema licha ya sheria ya kulipwa fedha hizo kupitishwa na bunge la seneti tangu mwaka 2016 bado hawajapokea malipo yao.
Ni sisi kama councillors tuliketi Kenya nzima na tukachagua national officials, tukatengeza proposal yetu tukapeleka kwa Senate, na Senate iliweza kupitisha kutoka 2016, na kila tukiambiwa tunaambiwa iko kwa budget, iko kwa budget, lakini mpaka sasa hatujapata majibu nzuri, sababu tukienda kila mara tukienda, hata last year tulikuwa kwa huko, juzi pia tumekuwa kwa huko, tukaambiwa hii kitu iko kwa budget, na sisi tuwashangaa zile ministry zingine washaambiwa na washapata document kuwa pesa zao ama senti zao ama umri zao ziko katika hiyo budget. Sisi sasa tunashangaa ni kwa nini mpaka leo hatujapewa hiyo senti, na sisi tunasema hatugombani wala hatukasiriki. Sisi tuwaomba kwa unyenyekevu, ikiwa kweli iko katika budget ambao tuliambiwa, waziri aweze kutusaidia atoe hiyo senti ili hawa wazee nao waweze kufaidika.
Former councillors walikuwa wanapewa allowances tu kama peanut. Kwa hivyo kuna majasho ya makansela yalitumika katika maendeleo mengi katika sehemu nyingi sana za Kenya. Kwa hivyo sijui shida iko wapi, kwa sababu hii mipango ya marupurupu ya makansela ilipita kwa Senate, ikapita katika vitengo vyote vyahitajika. Sijui shida iko wapi. Sisi twasema kama former councillors tumevumilia vya kutosha, tunasema tunataka tulipwe haki yetu haraka iwezekanavyo.
Kwa upande wake alikuwa meya wa zamani wa jiji la Mombasa Rajab Sumba anasema kuwa madiwani hao wanaishi katika hali ya uchochole huku wakiwalaumu viongozi wanaojipiga kifua majukwaani pasi na kuangalia hali zao.
Leo ni masikitiko, wenzangu wengi wamekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, wameondoka duniani, hawakuweza kupata pesa kama hizi kuweza kuwapelekea maisha yao. Wengine ni wagonjwa mpaka hivi sasa, makansela hawana pesa za mahospitali, maisha yao yamekuwa magumu, na haya yote yanaendelea na viongozi wanajisifu, viongozi wanaotazama mambo yao, lakini mambo ya kuwasaidia madiwani wa zamani ambao wamejenga nchi hii wamesahau.
Mwisho, madiwani hao wa zamani wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta pamoja na wizara husika kuamuru hazina ya kitaifa kuwalipa pesa zao.
Sisi tuwaomba tu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aweze kuingilia kati, ahakikishe hawa macouncillors pia wamehusika pale pakubwa, na pia wakumbukwe kwa mambo mengine, sio wasahaulike. Wale wabunge wanakumbukwa kila mara, hata wabunge wale watoka 63, na hapa pia kuna macouncillors wengine walitoka 1963. Kwa hivyo na sisi pia tukumbukwe.
Nikiripotia runinga ya Pwani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Hassan Twamimu.